Ina maana Bilivu anataka kutusaliti, si ndio?
Sina hakika, ila ndivyo inavyoonekana.
Mzigo ninao Abby, wala usiwe na wasiwasi, ila ninaomba tufanye makubaliano kabisa.
Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mpango wako, si ndio?
Hapana Abby, sina maana hiyo, ila tatizo nawajua nyie. Mimi naomba kiasi changu kiingizwe mapema katika akaunti yangu. Baada ya hapo nitawapa mzigo wenu.
Shilingi ngapi unataka?
Kama 20 milioni inanitosha kabisa.
Okay. Basi kesho asubuhi nitakuingizia kwenye akaunti yako. Namtaka huyu boya akiwa mzima pamoja na huo mzigo upatikane.
Kama ulivyosema, afu kama unavyojua watu wabaya, timu mbaya, tutafanya vile vile kama wanavyosema. Unajua hatukwepeshi. Au unasemaje mwanangu?
Mimi nafikiri imeisha hiyo.
Kakulu.
Ah, mume wangu, uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Hivi nini ni mapenzi? Oh, mbona nawatesa wengi? Oh, unayempenda hakupendi. Oh, na usaliti pia ni mwingi, yananyima amani, ndugu hawaelewani, mapenzi ni mwiba.
Naona umeamua kuzama kwenye penzi jipya shoga yangu. Yaani kiukweli hata siamini.
Ndio hivyo. Yaani yule baba kwa maneno ape tu hongera zake. Ana maneno matamu ya kushawishi. Kiukweli mimi nimeshindwa kukaza. Nimeamua tu nimkubalie.
Hawa shoga yangu. Bilivu ni mwanaume mzuri sana na naamini utaenjoy kuwa naye.
Wewe naye, hebu acha kumpamba basi. Subiri nikajionee mwenyewe. Ah, leo naenda kwake. Ila itabidi nilegeze ili niweze kujua yaliyomo yamo.
Nenda shoga yangu. Ila angalia usije ukasahau ndoa yako. Maana michepuko ana tabia za kuteka wake za watu kitandani.
Hiyo sio rahisi bwana. Ila ikiwezekana, mimi nahamia mazima tu.
Sawa.
Mungu naomba nisamehe kwa yale nilotenda, narudi kwako nipokee. Nimekosa nisamehe, ni mengi nimetenda, narudi kwako nipokee. Nami ni wanadamu, kukosea ni wajibu. Bora nirudi kwako, yananichosha majaribu. Najua
Hawa, mimi nilijua kuwa unatoka na Bilivu kwa sababu kuna siku niliona SMS yake kwenye simu yako. Kwa kuwa nilikuwa na kinyongo naye cha kazi, Basi chuki ikazidi maradufu. Na ile siku ambayo nilikuwa nimekuja kwa Bilivu nikawakuta, nilikuwa najua kila kitu, ila kwa sababu nilikuwa nimeshaongea naye, na kitu ambacho kilikuwa kimeleta pale ni mzigo tu ambao alikuwa nao, ila alinipa kwa makubaliano yetu binafsi. Cha ajabu, siku ambayo nimepanga kumteka Bilivu na kumwambia ukweli kuwa anatoka na mke wangu, kuna vitu vya ajabu ambavyo vilitokea, na kweli nilifanikiwa, lakini mimi nilimwekea dawa ya kumfanya apoteze fahamu na nikaona nimefanikiwa. Na kipindi ambacho nilikuwa nasubiria azimie mazima ili niweze kumchukua, kuna mtu alitokea na akanipiga katika mishipa yangu ya fahamu na nikazimia hapo hapo. Hivyo sikuwa najua ni nini ambacho kimeendelea. Nikaja kusikia kuwa Bilivu amepoteza maisha.
Hiyo hainiingia akilini kabisa. Abi, wewe ni muongo.
Ni kweli anachosema. Abi hajamuua Bilivu. Ila mimi ndo nimehusika na kifo cha Bilivu.
Naomba niingie chemba kidogo nijisaidie haja.
Sawa, hamna shida. Vipi kaka, mbona umesimama?
Nahisi kizunguzungu na kichwa kinanigonga sana.
Basi jikaze kidogo, kwa sababu ni karibuni tu tunafika nyumbani.
Naomba unisamehe sana mume wangu. Hakika mimi ni mkosefu. Nastahili adhabu kwako na kwa Mungu pia. Nilikuchukia sana bila kujua hauna hatia yoyote ile. Please, naomba unisamehe.
Muda wa kuombana misamaha umeshaisha.
Wewe
Ya, ni mimi. Wala macho yako hayajakudanganya, Mrs. Daniel. Hakika wewe ni mwanamke mzuri sana na mwenye ladha tamu sana
ina maana na wewe unashirikiana na huyu?
kwa 100%. Shazna, sio hilo tu, bali mimi ndio nimehusika kwenye kifo cha mchumba wako, yaani namaanisha Inspector Daniel, kwa sababu alitaka kuingilia mipango yetu. Yaani inamaanisha siku ambayo wewe na Hawa mlikuja kwa ajili ya kuileta ile pesa, na yeye pia alifika na alifanikiwa kuniona. Sasa unadhani ningekuwa na moyo gani wa kumwacha aendelee kuishi na kuzuia mipango yetu?
Bleeding, bleeding love, yeah. Oh, bleeding, bleeding love, yeah. Oh, oh.
Wewe
Ya, ni mimi Daniel. Lakini ni kwa nini umeamua kukifuata kifo chako mapema? Ikiwa nikiangalia katika daftari la Mungu, huonekani kama unahitajika kufa mapema hivi.
hivi unaweza kuniambia kwa nini nafanya haya yote wakati umeapa kutumikia jeshi la polisi, tena kwa uadilifu mkubwa?
Mimi sio mtu mbaya Daniel, ila watu ndio wanataka niwe mbaya. Acha kwanza nimalizane nao, kwa sababu wamenipa maumivu makubwa sana. Kama wataendelea kuishi, basi maumivu hayo yataendelea kunitesa milele. Pole sana Mrs. Daniel, lakini sababu ya hayo yote ni huyu mume wake Hawa, sababu alihusika kwenye kifo cha mzazi wangu ambaye ndio alikuwa kama tegemezi langu katika maisha haya, lakini yeye aliamua kuichukua furaha yangu. Lakini mume wake Hawa pamoja na watu wake Waliamua kumteketeza mzazi wangu ambaye ndio akambakia kama kila kitu katika maisha yangu. Shazna, unadhani mimi nitakuwa na moyo gani? Eh? Unadhani mimi ningeweza kuvumilia kabisa kuona watu ambao wamehusika na kifo cha mzazi wangu wakiendelea kuishi katika hii dunia? Abi, hauwezi kuendelea kuishi. Lazima ufe.
No, no, no. Tafadhali, nakuomba usimuue mume wangu. Naomba niachie mume wangu tafadhali.
Mikono juu! Weka silaha chini! Weka silaha chini!
Abi.
Piga magoti, piga magoti. Piga magoti chini. Piga magoti. Ah, kata ujinga na kupiga shot sasa hivi, sawa? Tulia. Weka mikono chini. Mikono chini. Tulia bla. Tulia.
Abi. Abi. Abi, tafadhali naomba usiniache. Abi. Abi.
Mke wangu, siwezi kuishi tena, ila jua mumeo anakupenda sana sana.
Nakupenda pia mume wangu. Amka basi, Abi. Abi amka. Abi. Abi, Abi amka. Abi.
Hivi nini ni mapenzi? Oh, mbona nawatesa wengi? Oh, unayempenda hakupendi. Oh, na usaliti nao ni mwingi. Yananyima amani, ndugu hawaelewani. Mapenzi ni